Ardhi sasa tutaiogopa kwa sababu badala ya kuwa salama, mimi imenivunja mguu na bado naendelea kuteseka tena. Mama Samia, naomba tafadhali sana uambie hawa watu na huyu mbunge umuite aache hizi anazofanya.
Mimi niombe sana wananchi wenzangu wote wa wilaya ya Kinondoni, kabla hujaenda kununua ardhi, hakikisha unajiridhisha ipasavyo, na ni vyema ununue ardhi kwenye maeneo ambayo yamepimwa na kutoka mmiliki halali, lakini pia jihakikishie unaenda kupata uthibitisho kutoka kwenye serikali ya mtaa, nenda kwenye kata, nenda kwenye idara zetu za ardhi, kote huko upite wakujiridhishe kwamba ardhi hii kweli haina mgogoro, na usinunue ardhi ambayo yenye mgogoro. Na wale ambao wana maeneo hayajapimwa hapa mjini katika wilaya yetu ya Kinondoni, tunahamasisha na kutoa rai sana kupitia urasimishaji ambao hivi karibuni unakwamuliwa na Wizara yetu ya Ardhi ambayo inafanya kazi vizuri, lakini kwenye maeneo ambako urasimishaji haujafika, tuhakikishe kwamba hayo maeneo tunayapima na tuwe na hati na tuzitunze vizuri hizo hati na kuyaendeleza hayo maeneo. Kwa hiyo nimekuja hapa kuona, lakini pia na kuanza kusikiliza huo mgogoro, na nimemsikiliza mzee Bituro tu peke yake. Kwa hiyo siku ya Ijumaa nitamuita na Bwana Kharid upande huu mwingine tuweze kusikiliza kwamba na yeye maelezo yake yakoje. Je, ana vibali vya ujenzi au ameanza kwa taratibu zipi? Kwa sababu hatujengi tu hapa mjini, tunajenga kwa kufuata taratibu za mipango miji, lakini pia lazima tuwe na vibali vya ujenzi. Kwa hiyo nitasikiliza hizo pande zote. Kwa hiyo nimeelekeza eneo hili ujenzi usimame mara moja hadi utakapojiridhisha kwa upande ambao umepata tuzo na kuanza ujenzi, kama kweli anao vibali vya ujenzi vinavyotakikana na taratibu za kimipango miji hapa mjini. Kwa ujenzi usimame mara moja hadi siku ya Jumatatu tutakapopata uthibitisho wa nyaraka za kutoka upande huu mwingine.